Kwanza, waliokuwepo kwenye vyanzo vya maji wahame wenyewe na waondoke mara moja.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na maeneo mengine, lakini kwenye sekta ya maji Mama Samia anaendelea kufanya mengi makubwa katika kuhakikisha tunaondoka na adha ya changamoto ya maji na kutatua changamoto mbalimbali na kuendelea kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais ametoa ridhaa na tayari ule mradi ambao tulikuwa tunauzungumza ambao ndio suluhisho ambao ni mwarobaini, mradi wa takriban bilioni 134, mradi wa Rorya Tarime, tunavyozungumza sasa mradi unaendelea, na imani yangu inaniambia ule mradi utakwenda kutatua changamoto za maji katika wilaya yetu ya Rorya. Mama Samia we! Mama Samia safi! Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile mengi yameendelea kuyafanya. Tayari pia amegusa katika miradi ya elimu msingi, na tunapozungumza tayari katika miradi ya busti kuna takriban bilioni 2.4 tayari zimeshaingia kwenye akaunti za shule mbalimbali, na mchaka mchaka wa kutatua hizo changamoto unaendelea. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kwa leo mimi nilikuwa na machache. Jambo la kwanza, kwa mustakabali mpana wa wilaya yetu ya Rorya, mimi nataka tutengeneze taswira ya wilaya yetu ya Rorya ambayo msingi na mzizi wake changamoto zetu za Rorya tuzitatue wana Rorya, na namna pekee ya kuweza kutatua, kama tuna jambo tunalizungumza ndani ya Rorya kwamba hapa kuna changamoto hii ya maji, hapa kuna changamoto hii ya umeme, tunapojadili wenyewe, maana yake yale ambayo yanahitajika kwenda juu tutayapeleka juu, yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tutatatua wenyewe. Lakini nitoe rai na nitoe wito, si jambo jema kuanza kuichafua wilaya ya Rorya kwa changamoto ambazo tuna uwezo wa kuzungumza na kuzitatua. Kitu pekee ambacho kinachohitajika kutoka nje, kutoka midomoni mwetu mwa wana Rorya, ni mafanikio ya Rorya, kuangalia namna gani ambavyo tutakavyoshawishi wawekezaji waje kuwekeza katika wilaya yetu ya Rorya. Tuangalie namna gani tutakavyofungua fursa mbalimbali za kiuchumi na kimaendeleo za wilaya yetu ya Rorya. Hiyo ndo taswira ya wilaya ambayo tunataka tuijenge. Lakini tukijenga taswira ambayo inaleta negative impression ya wilaya yetu ya Rorya, hakuna mwekezaji kamwe ambaye atakayeweza kuja kuwekeza kwenye sehemu ambayo taswira yake imeharibika. Kwa hiyo hiyo ndo Rorya ambayo tunaotaka kuijenga. Rorya oye! Rorya safi! Lakini kipekee katika haya ambayo tumeyazungumza, mimi nitoe rai na nitoe wito. Kwanza, tuendelee kulinda na kutunza vyanzo vya maji. Tuendelee kuviheshimu vyanzo vya maji. Lakini la pili, kwa wale ambao wanafanya shughuli za kibinadamu, shughuli za kiuchumi, maeneo ambayo yana vyanzo vya maji, mimi natamka rasmi sasa imefikia mwisho, imefikia ukomo, na waache kufanya shughuli zao hapo, waache maji yachukue mkondo wake, kwa maana vyanzo vile vilivyokuwepo viendelee kuheshimika. Waache kufanya shughuli zao na wahame mara moja. Hili nazungumza lina maana Kwa mfano, tumejenga daraja letu kubwa pale, madaraja mawili Kirogo na Wamaya, lakini kutokana na changamoto zilizokuwepo, mimi niseme kuna wakati yale madaraja yanakosa hadhi na heshima yake. Mvua ikinyesha kubwa, yale madaraja kabla maji hayajafika kule, unakuta barabarani huku maji yametawanyika. Wakati mwingine daraja moja lile kubwa la Kirogo lina, kabla hujafika maji yametawanyika, njia haipitiki. Lakini ukija kwenye hili daraja la Wamaya unakuta hakuna maji hata kidogo. Tafsiri yake ni moja, kuna haja ili hadhi, heshima na thamani ya ile pesa tuliyoiweka pale. Wapo watu ambao kuna maeneo kwa nia yao ambayo wanajua wao wamedhamiria thamani ya yale madaraja yasionekane. Sasa mimi nimetoa maelekezo kama mkuu wa wilaya, kama kiongozi wa serikali ya wilaya. Kwanza, waliokuwepo kwenye vyanzo vya maji wahame wenyewe na waondoke mara moja. Wahame kwa hiari yao. Lakini la pili, wakishindwa kuhama kwa hiari yao, kwa maslahi mapana ya wananchi wa Rorya, kwa maslahi mapana ya wilaya yetu na vyanzo vyetu vya maji, lakini na miundombinu mingine kama hayo madaraja ninayozungumza, tutakwenda tutazungumza nao, tutajadiliana nao, na wataalamu wakisema hapa walipokuwepo ndio kuna chanzo cha maji na ndio mkondo wa maji, tutawaambia wapishe.
Tuhifadhi vyanzo vya maji na mazingira yake, lakini panapohitaji kuchukua hatua za kuondoa watu waondoke wenyewe. Na kama ni serikali ya kijiji mmewapa makazi wale watu, futeni hiyo mitasari, kaeni tena muwaondoe, muwape maeneo mengine. Rorya tuna maeneo mengi sana ya watu kuishi, lakini kama ni eneo la kulima, tuna maeneo ya kulima ambayo ni sahihi yaliyopitishwa na yaliyoruhusiwa, lakini panapopita mtu au ziwa unafanya kinyume. Sheria hizi baadaye zitakuja zitakukunja tu. Utatafuta mtu akukusaidia atakosa. Kwa kama ni jumuiya, fanyeni kazi zenu. Kama ni serikali ya kijiji, ni kamati za maendeleo za kata, basi fanyeni wajibu wenu.
Hizi habari za kuleana leana hatutafika. Zaidi ya mtu anayeleta hujuma, huyo mtu hana nia njema na kijiji chenu, hana nia njema, anataka mbaki eneo lile lile, msimuvu. Na sasa hivi tunaona kabisa watu katika maendeleo, mtu asimame hapa kujitapa, bwana, mimi na ng'ombe watatu, mimi na ng'ombe wanne. Hapana, maendeleo hayapimwi kwa mtu mmoja mmoja. Tusikubali. Serikali inatumia mabilioni ya pesa, pesa nyingi, lakini leo miradi inajengwa, miradi ya maji, watu wanakuwa wa kwanza kukata na kuharibu koki. Hata leo tukiulizana hapa, miradi yote tuliyojenga wilaya ya Rorya yote inafanya kazi? Waheshimiwa madiwani, Mingine haifanyi kazi. Kianza kufikiria sababu ni nini? Sawa, kipindi inajengwa, imejengwa na ikatoa maji. Kwa nini isiendelee kutoa maji? Utakuta wenda bomba limekatwa, wenda pampu imeibiwa. Sawa, ndio maana tunasema RUWASA jukumu letu sisi ni ujenzi wa miradi. Tukishajenga tunawakabidhini, na kuwakabidhini tunawakabidhi kupitia chombo maalum cha watumia maji. Kile ndio kina wajibu sasa wa kuendeleza ile miradi.
Kwa mwaka wa fedha, wilaya ya Rorya imetengewa kiasi cha bilioni 2.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini. Kwa ujumla tuna skimu za maji takribani 22.
Katika skimu hizo za maji, skimu moja ya Nyambogo inahudumiwa na shirika binafsi la Shedi na skimu nyingine inahudumiwa na mamlaka ya maji ya Musoma. Katika skimu zote zinazofanya kazi tunahudumia jumla ya 72% ya watu wa wilaya ya Rorya. Watu hao wanapata maji kwa kutumia pipe scheme za, yani miundombinu ya maji ya bomba pamoja na visima virefu. Tuna jumla ya miradi takriban 6 ambayo tunategemea kumaliza katika mwaka huu wa fedha ifikapo Juni 30. Miradi hiyo baada ya kukamilika, tunategemea kuongeza asilimia ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa jamii kutoka 72% mpaka 76%. Kwa hiyo tunaamini kabla ya kufika mwaka wa fedha 2024 2025 tutakuwa tumeshakamilisha hiyo 85%. Vile vile tuna mradi huu mkubwa wa kitaifa ambao unatoka katika kijiji cha inatoka Rorya mpaka kuelekea Tarime. Hiyo itakuwa mwarobaini kwa kuwa maji hayo yanatoka Ziwa Victoria, maji yatakuwa ni mengi toshelezi.
Kwa majina naitwa Saidi Kiriga Mabere, ni mwenyekiti Sibiuso Gabimori. Mimi kwenye mradi wangu unafanya kazi, lakini ulikuwa na chanzo cha sola ambayo hiyo ilikuwa ni nishati. Chanzo hiki sasa hivi ndo tumeletewa umeme, wameanza kuchimba nguzo zinaelekezwa kule. Lakini katika sola tulikuwa na changamoto ya moto ambayo ilikuwa inasababisha hadi mpaka tunakosa maji kwa wingi, ambayo kipindi cha mvua kama unavyojua jua lilikuwa likipungua tunakosa kujaza matenki ili kupata huduma inayostahili. Lakini kwa umeme tulioletewa tunaamini kwa sababu hujaanza kuwaka ndo unaelekea, tunaamini kwamba huduma itakuwa nzuri.
Kwa majina naitwa Ibrahim Makone Mwege, ni mwenyekiti wa Siburuso Randa. Kulingana na agizo la mkuu wa wilaya, imetupa msukumo na kuweza kufanya kazi kwa ari, tukitegemea kwamba tumepata nguvu kutoka juu na hata viongozi wa vijiji, kata, wote wamesikia habari hiyo. Tunaamini kuanzia sasa vyanzo vyetu vya maji na mabomba kwa ujumla itakuwa salama. Basi na kipekee nimshukuru Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuboreshea maji na vyanzo vya maji makaa sawa, na tunaamini kwa siku zijazo tutapata maji kwa uzuri na bila.
Kwa hiyo utayari na ukaribu wa jamii na jumuiya hizi kwa ajili ya kupata elimu, kuchangamkia fursa za maji, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachukulia labda maji, mtu kupata maji gharama, anaogopa kwenda kufata labda kupata ushauri wa kupata huduma hizi kwenye ofisi za halmashauri. Mwisho wa siku aliona kama mzunguko, lakini kwa vile sasa hivi hizi ofisi zimekuwa zikitoa huduma moja kwa moja katika ofisi za serikali ya kijiji, kuna ukaribu wa mahusiano kati ya ofisi na wananchi, na vile vile tumekuwa tukihudhuria kwenye vikao vingi vya kila kijiji kinafanya vijiji ambavyo tunahudumia vinavyokuwa na mikutano yao ya hadhara, tunaenda tunatoa elimu. Kwa hiyo unakuta fursa, watu wanazidi kuwa na mwamko.